Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, bila shaka hujambo kabisa na naamini unaendelea vyema na majukumu popote pale ulipo Mtanzania, lakini pia ulioko nje ya Tanzania. Jina langu ni Prince-Ema na tuko katika kipindi pendwa kabisa, kipindi chako pendwa ambacho kinakufanya ufahamu mambo mengi yanayohusu haki za binadamu, sheria, lakini pia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini ni katika kipindi hiki cha Mlinzi wa Haki leo utakuwa nami Prince-Ema, lakini pia utakuwa na mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mewama, ndiye nitakayekuwa naye katika kipindi hichi cha leo. Naamini amejiandaa vyema katika mada ambayo tumekuandalia hii leo. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Ndio wanatupa nguvu ya kukufikishia kipindi hiki pendwa, na wewe uyafahamu mengi yanayohusu haki za binadamu. Lengo ni kujenga Tanzania ambayo inauelewa mpana juu ya masuala haya ya haki za binadamu na kukufikishia wewe elimu iliyoko popote pale nchini na hata nje ya Tanzania. Tuchukue break fupi, tukirejea nitakujuza mada ni ipi na utaweza kuifahamu, na tutaenda moja kwa moja kuifafanua na kupata maelekezo na elimu kadha wa kadha kutoka kwa mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mewama.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee tena katika mada ambayo sasa tumekuandalia. Mada ambayo tuko nayo mezani inasema LHRC ni nini na kazi yake kubwa ni nini? LHRC ni nini na inafanya kazi gani? Hicho ndicho kitu ambacho tutaweza kufahamu hii leo, lakini ukumbuke kabisa hawa ndio wadhamini wangu wakubwa LHRC, na leo tunaenda kuwafahamu hawa ni akina nani na wanafanya kazi gani. Kama nilivyokuambia, nitakuwa na mkurugenzi hapa. Mkurugenzi, habari za majukumu?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante mtangazaji Prince-Ema.
Mada ambayo tuko nayo hapa mezani inaenda moja kwa moja kulenga wadhamini wangu ambao wananipa nguvu na kufanya kipindi hichi hata mtazamaji wangu aweze kufahamu.
Okay.
Nimefurahi sana kukutana na mada kama hii maana tangia tuanze mwanzoni tulianza tukafahamu, lakini kwa siku hizi kadha wa kadha tulikuwa tunapitia mada tofauti tofauti, lakini leo wamenirejesha nifahamu, au pengine hata mtazamaji wangu aweze kuwafahamu kiundani zaidi LHRC ni akina nani. Na sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu naamini umejiandaa vyema mkurugenzi, na mtazamaji wangu anatamani kufahamu hawa ni akina nani. Na lakini pia sahau kwamba hawa ndio wadhamini wangu wakubwa kabisa katika kipindi hichi cha Mlinzi wa Haki. LHRC ni nini? Inafanya kazi gani? Twende moja kwa moja katika swali la kwanza. LHRC ni nini? Karibu mkurugenzi.
Hello, mtangazaji, nashukuru kwanza wewe binafsi kufurahia mada ya leo.
Naam. Yes.
Umesema ndio wanakupa shavu, lakini mimi pia niko chini ya mwavuli wao.
Wananiwezesha mimi, naam. Yes. Hola.
Kwa hiyo tukubaliane leo wote tuna furaha.
Jambo jema sana.
Basi LHRC ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo ni Legal and Human Rights Center.
Naam. Yes.
Lakini tafsiri yake kwa Kiswahili ni kituo cha sheria na haki za binadamu.
Wow.
Na ninafikiri huko mbele unaweza ukawa na maswali mengine yanayohusiana na hilo.
Yes. Naam.
Ila kwa kifupi hiyo ndio LHRC.
Maana ya LHRC ni kituo cha sheria na haki za binadamu.
Ndio.
Naam, mtazamaji, umekwisha fahamu hapo mwanga kidogo maana ya LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Kwa lugha yetu wametumia kifupi cha lugha fulani hivi ya kigeni, lakini naamini tutaweza kwenda pamoja na tutaweza kufahamu. Na mada ya maswali la pili hapo mbele yake ni kuhusu inafanya kazi gani.
Hii LHRC, kazi ya LHRC ni nini? Karibu mkurugenzi.
Asante mtangazaji Prince-Ema.
Naam.
Swali hili ukiangalia majibu yake ni rahisi kwa sababu yani kituo chenyewe kinajieleza.
Yes. Naam.
Kinajieleza kwamba ni kituo cha sheria na haki za binadamu, na ndiyo tafsiri ya kazi zake kwamba ni kituo ambacho sheria zote unaweza ukazipata, lakini wameegemea sana, yani wameegemea sana shughuli zao zinalenga masuala ambayo yanakiuka haki za binadamu.
Yes. Ala. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kweli ukifika pale hakuna sheria ambayo hutaipata wala kuidodosa.
Yes.
Kama haitoshi na ili mtu aonekane ana hatia huwa ni haki za binadamu zimevunjwa.
Naam. Yes.
Kwa hiyo mimi na hakika hawa watu wako sahihi. Yani hata jinai, wizi, nini, ni haki za binadamu zimevunjwa.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mwama kutupitisha hapo katika swala zima la kazi ya LHRC, kwamba ni kutujengea uelewa katika masuala zima ya haki na sheria, lakini pia kukuwezesha wewe Mtanzania kufahamu na kuelewa juu ya masuala ya haki za binadamu. Ni swala zuri na ni jambo zuri, labda tungeendelea kufahamu ni kwa namna gani LHRC katika masuala haya ya haki za binadamu inasaidia Watanzania kukuza na kuimarisha na kulinda haki za binadamu kwa Tanzania.
Mtangazaji, swali lako una maana ni kwa namna gani?
Yes, ni kwa namna gani wanatusaidia Watanzania kuelewa masuala haya ya haki za binadamu?
Sijui kama nitakuwa nimeelewa vizuri swali lako, lakini njia zinazotumika ni kutoa elimu, ni kwa njia ya makongamano, washa, semina, lakini pia kuwaona wateja moja kwa moja, ana kwa ana, lakini pia kwa kufanya utetezi kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanakinzana na sheria, wanahitaji mawakili, basi watapata.
Naam. Yes. Naam. Yes. Naam. Yes. Naam. Yes. Naam. Yes.
Hizo ndio njia tatu kubwa.
Yes, shukrani sana Mr. Samuel Mwama hapo. Tupate break fupi, tukirejea tutaendelea.
Ndiyo basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji, tuko katika mada yetu pendwa kabisa ambayo ni LHRC ni nini, lakini pia tuweze kufahamu kazi zake. Tumeweza kupita kidogo katika swala zima la kuifahamu maana, lakini pia kazi zake, lakini pia tungeweza kufahamu pengine mkurugenzi, mimi ningetaka kukuuliza kitu hapo katika swala zima la LHRC na majukumu yake. Je, ni jukumu la LHRC kusimamia haki za binadamu Tanzania au ni jukumu la kina nani?
Ndugu mtangazaji, swali lako ni la kiufundi sana, ni swali la uchokozi kwamba maana mimi ni kwamba ni wana majukumu hayo kituo cha sheria, lakini kwa swali lako umenitega kidogo, kwa sababu ukisema kituo cha sheria ndio kina jukumu la kutetea haki za binadamu, hapana.
Naam. Yes. Yes. Nataka kufahamu mkurugenzi. Naam.
Nikubali kwamba kila mtu, kila Mtanzania ana wajibu wa kutetea haki za binadamu.
Ala.
Ila wao ni sehemu ya tuita official, yani wako rasmi kwa ajili ya kazi hiyo, lakini wewe kama Mtanzania hapo ulipo una haki ya kutetea haki za binadamu.
Naam. Naam. Yes.
Pale utakapogundua mtu amekiukiwa haki za binadamu, una haki ya kufanya kazi ya kukataa, kuripoti na kuchukua hatua.
Naam. Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mwama hapo. Nitaka kufahamu pia hapo, lakini pia mtazamaji wangu alitaka kufahamu kitu hapo kwa sababu ni taasisi ambayo pia ni inasaidia na ni kimbilio kwa Tanzania, lakini pia tunatakiwa kufahamu kwamba hili ni jukumu la kila Mtanzania. Namna tunapoelekea mwisho mwishoni, mkurugenzi, nataka kufahamu ukiwa ni miongoni mwa wanaharakati pia katika swala zima hili la kupinga ukatili wa kijinsia, masuala ya haki za binadamu, ni mawazo gani au pengine ni kitu gani ambacho pengine ungetamani kuwashauri labda waongeze au pengine wapunguze katika swala zima hili la kulinda haki za binadamu nchini Tanzania?
Ndugu mtangazaji, ni swali la maana pia.
Naam.
Swali yako yote ni ya msingi leo.
Yes.
Unaposema kituo kiongeze nini, mimi nafikiri na kwa sababu wao tumeshasema kazi zao ni pamoja ni kutoa elimu.
Naam. Yes.
Mimi nafikiri Watanzania ni wengi sasa, ni zaidi ya milioni 60 na kitu.
Naam.
Namna ya kuwafikia watu kwa njia labda za semina, washa na kama walivyozoea na makongamano, si kazi rahisi.
Naam.
Nashukuru kituo sasa kinarusha vipindi kupitia Star TV na kadhalika TBC.
Naam.
Lakini sasa vijarida, moja kati ya maoni yangu
Naam.
kituo cha sheria ni watoaji wa majarida wazuri, nafikiri wakifuatia Haki Elimu Tanzania.
Naam.
Sitaki kuwa na takwimu za uhakika, lakini ninachojua sijui ni mbabe ni nani kati yao na Haki Elimu, lakini nafikiri vijarida au haya hivi vitini vya kwao viweze kuja vijijini.
Yes. Naam. Yes. Yes. Naam.
Tumekuwa na tabia ya kuvisambaza tu mijini kwenye makongamano mbalimbali, lakini wakitutumia sisi ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasaidia sana kuona watu wanapata uelewa wa haki za binadamu.
Naam. Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mwama. Hapa ni katika mitandao yangu ya kijamii, lakini pia katika mkononi hapa katika simu ile ya 0712720168. Anaona wanatuma SMS hapa wa Tanzania wenzangu, lakini pia wasikilizaji wakisema, mmoja anaitwa mkurugenzi Joseph kutoka maeneo ya Serengeti, anasema tuendelee kushirikiana kulinda haki za binadamu nchini Tanzania, lakini pia LHRC ni taasisi nzuri na tunaipongeza katika kazi zake zinazoendelea kutolewa nchini. Shukrani sana, ujumbe wako umefika. Lakini pia anaitwa Neema Amos kutokea maeneo ya Nyamoko, hapa ni kutokea maeneo ya Nyamoko, bila shaka ni Serengeti mkoani Mara, anasema jukumu la kulinda haki za binadamu ni letu sisi, hasa na ametagi wazazi tuendelee kushirikiana kulinda haki za binadamu katika familia zetu, lakini pia ametagi pia taasisi tofauti tofauti waendelee kuwa na moyo wa kulinda na kutetea haki za binadamu katika maeneo yao. Shukrani sana, ujumbe wenu umefika, lakini pia wewe mtazamaji unaweza ukaendelea kucomment katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Serengeti TV. Unaweza ukatoa ujumbe wako na maoni yako katika swala zima hili la haki za binadamu, lakini pia unaweza ukatoa maoni yaendee moja kwa moja LHRC katika kukuza au pengine kuendeleza swala zima hili la kulinda haki za binadamu. Tunapoelekea mwisho, ulikuwa nami Prince-Ema, lakini pia mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mama, ambaye tumekupitisha katika mada ambayo inahusu LHRC na kazi zake kwa ujumla, na tumeweza kufahamu kwamba masuala zima ya haki za binadamu ni muhimu kwangu mimi nawe. Tushirikiane kulinda haki za binadamu, ni jambo zuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa pamoja tukutakia siku njema. Bye bye.
Thank you.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.